Kiongozi wa chama cha Green Thinking Action Party Dr. Isaac Kalua amewaonya wanasiasa dhidi ya kutumia matamshi ya uchochezi wakati huu wa kipindi cha kampeni. Kalua amesema badala yake wanasiasa wanapaswa kutambua umuhimu wa kusalia kwa taifa lenye mshikamano baada ya uchaguzi kukamilika.
Akizungumza kwenye hafla ya kuchangisha fedha katika kanisa la St Martins ACK mjini Kitui, kiongozi wa Green Thinking Action Party Daktari Isaac Kalua alisema wanasiasa wanapaswa kuwa mstari wa mbele kuhimiza siasa za amani.
Haitafaa viongozi wangu, watu wa makanisa, wanakwaya, kukua ya kwamba tuko kwa nchi ambayo tunapata shida wakati wa siasa.
Kalua ambaye aliandamana na viongozi wa kanisa alitoa wito kwa viongozi na Wakenya kwa jumla kukumbatia amani bila ya kujali mirengo ya kisiasa.
And there is a price for democracy, even in the leadership and even institutions that have been given power to guide peace in this nation. Nafikiri tukiwa na amani ambayo imetoka ndani ya moyo yetu, hakuna neno tutapimiwa, kwa sababu yale maneno yameandikwa yalitoka kwenye vinywa vyetu, na tunaweza tukatoa mengine machafu zaidi kama hatujajiweka ile mita moyoni mwetu.
Mara zingine inatutisha tukishangaa ili nchi itaenda njia gani ama itakuwa. I want to encourage us that beyond that, Kenya will be stronger, Kenya will be blessed, that you and I who have testimony will stand up with the servant leader and say, "The Lord has opened my ears, I have not been rebellious."
Aidha, aliwataka wanasiasa na wapiga kura kudumisha amani kwa kuepa matamshi yasiyofaa wakati na baada ya uchaguzi.